Rais Evariste Ndayishimiye wa Burundi, ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ameitisha mkutano wa dharura na viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Misri kujadili hatma ya usalama nchini DRC Congo. Mkutano huo ambao ulihudhuriwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Rais Paul Kagame wa Rwanda, Rais William Ruto wa Kenya na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Sama Lukonde kando ya mkutano wa COP27. Mpaka sasa maadhimio ya mkutano huo bado hayajatangazwa. Hapo jana ndege ya kivita ya Kongo iliruka katika anga ya Rwanda kabla ya kurejea Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuleta taharuki kubwa kwa raia wa Rwanda. Mpaka sasa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado inaendelea kuishutumu Kigali kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 ambao sasa wanadhibiti eneo la Rutshuru katika jimbo la Kivu Kaskazini, huku serikali ya Rwanda ikiendelea kukanusha madai hayo. Mpaka sasa hali ya usalama DRC Congo bado ni tete, ambapo makundi yenye silaha bado yanapiga kambi katika jimbo la Kivu Kaskazini. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.